Mtu anayeruhusu chuki katika moyo wake huwa ameweka miguu yake katika njia ya kuua. Haya ni maneno ya Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 167 na paragrafu ya kwanza. Leo chuki imekuwa ni sehemu ya maisha ya watu, yumkini hata watu walio Wakristo wanasali pamoja, wanaabudu pamoja, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba chuki. Sasa nakukumbusha, hakuna mtu atakayekwenda mbinguni ikiwa ana chuki ama anaendekeza moyo wa chuki katika dunia hii. Omba Mungu akusaidie kuiacha chuki, na hivyo usiache maombi ukiendeleza chuki ndani ya moyo wako. Na hivyo Mungu atusaidie tunaposimama imara, tukidumu kushinda dhambi hii ya chuki katika dunia hii. Hakuna mbingu ya watu wenye chuki, kuna mbingu ya watu walioachana na chuki na kuruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Hao ndio wanaojiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Uwe mmojawapo.